Another Homeboys Production. What? What? Leo niko na nani jama? Leo niko na nani jama? Niko na ni furaha. Cheka na miko unajua una feel poa. Cheka na miko ni bachelor na ujaoa. Cheka na miko umekunywa na unakojoa. Usicheke na mimi sabuni ya Iman pesa nitatoa. Jamaa leo network blanda. Jam saa 11 ndio ilianza. Kwani leo ndio kila mtu piga simu. Ni Friday siku lazima tuheshimu. Shika mtoto wako mweke karibu nawe. Best yako mnunulie bia pia naye. Mtu akileta noma hapa pigana naye. Manzi akileta maringo jo achana naye. Kuta mwingine mwambie nipe nawe. Kibao josikazie we safi twende ndani ya ndai manze, bora usiwe mtaro waise. Nameless John lisikia na yake ndo alimkazia, itabidi nimetumia tu masachet. Kenya official iliwafanya drinking nation, na kila Friday jo waga ni vacation. Kuchoma nyama ndio kitu ya kwanza, ushibe vipoki ugali ndio usiwake haraka, kuchoma maini ndio kitu ya pili, na ifurahi de tulianza na mapele.
Ni kama saa 10 ya jioni, kuna kitu inasumbua rohoni. Niko job, niko ndani ya ofisi and I'm feeling kind of uneasy. Ninaanza kuperspirate, veins zangu zina vasodilate. I seem to be allergic to something or something is allergic to me. Najaribu kucommunicate na my friends lakini hata my SMS haziendi. Naangalia nje ya dirisha, magari ndizo hizo, bumper to bumper. Hata mdosi hajisikii na kazi, mademu wote ofisi wamevaa minisketi. Kwani no nini ni nini today? Okay.
It is okay. Ni Friday. It's okay. Friday. It's okay. Ni Friday. It's okay. Friday.
Friday. It's Friday. Friday. It's Friday.
Ya mbele inaanza kutubamba saa ngapi? Na mamanzi unawaleta kawa ngapi? Ukikamnale matwins mambo safi, nyundo leo inashikana na makabati. Friday kabla nitoke lazima nimevaa jo. Huwezi jua naweza angukia manzi jo, na manzi hapatikani kwa bajo. Tumbo inakuleta chukua gazeti jo, jibanze na utunde nayo kwacho, na ikata kwenda maji tu kwando. Cruising kwa gari napitia Koinange, kula na macho tu mzee, unaonaje? Usione vile watoto waga wamejirembesha, na kwa klabu wanaume ndio hao wanachekesha. Friday kufanyika joga zinanishangaza, wasichana kwanza vile waga wanazisambaza. Lakini hakuna shida, ni Friday tena, sahau shida zako zote na uanze kucheka. Leo kunarukia ikubambe, hakuna cha kuteta, bora tu mfukoni tumejaa mapesa.
It is okay. Ni Friday. It is okay. Friday. It's okay. Ni Friday. It is okay. Friday. It is okay. Ni Friday. It's okay. Friday. It's okay. Ni Friday. It's okay.
Hey, Friday. Friday.
Huh.
Friday.
Friday wewe.
Friday. A very, very, very good afternoon to you.
Utatutambua. Hey.
Hope you're doing fine wherever you may be. It is lunchtime, and this is the Lunchtime Express with me, George Mark.
Ron Chege.
Michael Osotsi.
And tumemwona Nameless leo ni furahi day. Na nini pale wanasema it's that day. Yeah? Brain, akili yangu sijui inafanya nini.
Hey. Wanataka kuvasodilate.
Veins zangu zina vasodilate. I seem to be allergic to something.
Or something is allergic to me.
Or something is allergic to me. Najaribu kutuma SMS lakini haziendi. Yo, how you doing? Hope you're ready to vibe with us today 1 to 2 p.m.
Hey, I'm good.
Hope your lunch is going great. Na leo ni ile siku manzi, sijui kama kuna watu kwa ofisi.
Ah, saizi watu wako autopilot mazee.
Eh? Kuna mtu tu anajua tu leo anaenda club fulani.
Eish, anajua leo ni leo manze. But it's a beautiful day, right?
Kabisa kabisa. Yeah, very beautiful.
Yeah, it is, it is.
Been an amazing week. Tumeanza na pressure za maandamano. But of course, hata before tuongelee ita maandamano ikuje Tuesday, Monday was a public holiday, meaning this has been one of those short weeks which I think we all love as Kenyans, man. Eh? Hakuna kitu Kenya napenda kama kutofanya kazi.
Ah, unapenda kufanya kazi.
Na bado napenda pesa.
Mi hata sijui nimejipata studio aje leo.
Yeah?
No, mi napenda kufanya kazi.
Ooh, really?
Ai.
Yeah, I do.
Kazi gani? Ya mchana ama ya usiku?
I do. Oh yeah. Unachoma.
Ma listeners watuambie kwenye wako leo, eh?
Eh? Yeah.
Ni mboka gani unapiga na after mboka unafanya nini next?
Oh yeah. Mm-hmm. Exactly.
What next?
Do tell us, man. What next?
Leo it's about what next, eh?
What next?
Na kuna wase Friday yao ni kesho
This Friday.
Mm-hmm.
Yeah.
because they have to go to work tomorrow.
Oh
All right.
Yeah. But you can still you can still join our bandwagon, eh?
man, Easy man. Ah,
Oh yeah.
Ya leo mazee tuko marinette.
yeah. Eh?
Woo!
For tomorrow.
It is that day, man.
Marination tena.
Nataka kujua pia kenye watu wanafanya, like do tell us, first and foremost, tell us where you're tuning in from. Do let us know what you're vibing to. Of course, we know that it's lunchtime, so unakula nini pia lunch, yeah?
Yeah.
And madondo kama sisi hapa, ama you're dealing with some itwaje? Kuna mapizza pale, kuna watu wa fried and grilled chicken, sushi.
Eh. Sushi.
But here we are, man, in the studio on this lunch break, about to make it a fantastic, fantastic, fantastic afternoon for you, right?
Yeah.
But of course, unajua Kenya, we don't, hatukosangi vitu zinaendelea.
Definitely. Ah, kabisa.
Nasikia saizi kwanza tumeambiwa kuna more taxes coming your way.
Oh.
Eh, man. Ah, man.
Yeah?
Tutachapia hiyo story vizuri.
Yeah.
Man,
A great breakdown.
So if you want to know more about the taxes, if you're an influencer, if you're a business person, if you want to know what the KRA is expecting from you, stay tuned to the Lunchtime Express. Tutakwambia mingi in the next few minutes, right?
Wacha nikwambie, haijalishi wewe ni nani, lakini hakuna mtu ameibambika, especially kama uko Kenya, kulipa taxes.
Yeah. Uh-huh. Uh-huh.
Yes, ni obligation, it's a responsibility, but you know, I think Kenyans, juu ya all the scandals that have been happening na pesa yetu, manze, unaona kapesa ketu kako kameenda hivyo, sijui partner ametoka wapi, amepita na pesa yako, kila mtu anadai tu pesa yako, unaona?
Yeah. Yeah. Uh-huh. Manze. Hey, everybody's going for your money.
Hakuna mtu ana feel nini, ana feel kupatia na doo yake in form of taxes.
Uh-huh. True.
No, it's very sad that we pay taxes but zinaenda kuwa misused, and now they expect more from us.
Mm-hmm. Uh-huh.
Ni sawa, wakiamua that's the law, manze, hatuna option, tutapatiana tu pesa ndio, lakini the question ni how are they gonna use those taxes?
Yeah. Yeah.
Mike,
The question is it's the government.
Okay.
Unajua kuna stories za gava hatuwezi hepa at all.
Yeah.
Yeah. The big bosses mazee.
Yeah, true.
Na I'll be giving a few breakdowns in a few.
All right. Yeah.
Tujue mazee ase wa tax KRA wametupangia nini bana, kama tutakuwa tunarudi home na mazee ma negatives.
Mm-hmm. Uh-huh.
economic professor.
Economic, you know. Yeah, we'll give you more details on that and what you need to be prepared for, because it's tax season.
Yeah.
June imefika, by the way, have you filed your taxes?
Muhimu, very important.
Yeah?
Yeah.
It's good you touch on that.
Am you waiting for June 30th? Uanze kuambiwa sijui penalty, penalty? If you've not, please start planning to file your taxes.
Penalty nini?
Kumbuka wewe ni mwananchi, right? Wewe si mwenye nchi.
Yeah.
Mwenye nchi wako huko juu.
Wanasemanga tulipe ushuru tujitegemee.
Tujitegemee. No, I mean, serikali tutegemee.
Lakini sijui kama tunajitegemea.
Lakini so far, acha niulize.
Tulipe ushuru serikali tutegemee.
Tutegemee, bro.
By the way, at this point gavana inatutegemea.
Mbaya sana.
Unacheki? Hakuna ati lipa ushuru
Mbaya sana.
Tutegemee government.
ujitegemee.
Wapi, wapi, wapi.
Siku hizi bana gava inatutegemea mbaya, and that's why they're asking for more from us. But anyway, unajua we need these things done, and now us wanahitaji do.
Yeah. Yeah. Yeah.
But haimaanishi pia we can't hold them responsible for how they use our money, because it's our money, manze.
True, man.
Imagine umeenda umepiga mboka yako fiti pale hivi, eh?
Umehustle.
Umeingiza do zako na maybe hiyo time umekuwa frustrated pale hivi, alafu unapata ati msee fulani hata umjui jina, unasikia kiskando kimetokea ati
Amekuja amechukua.
Yeah.
oh sijui alitumia do, oh sijui aliunda dam, haiku go through.
Imagine. Ooh, kwanza dams. Oh my God.
Man, what's happening in this country, man?
You've taken me back to the days of Kimwarer And a roar. My God, man, that was
Oh my.
Boss.
crazy. But anyway, today is not about the taxes.
Yeah.
Today is not about to do whoa, whoa, whoa. Today is about having fun, pre-gaming because it's Friday and tomorrow is another weekend.
Oh yeah.
It's Saturday and of course Sunday inakaribia pia before we get back to Monday. Speaking of Monday, Monday we have an amazing show lined up for you. Bring in Ugali Man, aka Mr.
Itakuwa moto mbaya sana, moto kama
Chalo.
Kwani umeamua kutambua saizi?
So nawaambia tu kuwa prepared, yeah, tune in on Monday
Oh yeah.
ugali wa moto.
1. Tunawaletea hapa a massive, massive guest. Atawambia more about nutrition, more about healthy living, how to keep yourself fit. And of course, we'll get to walk in this journey together, right?
Yeah.
So to get the show up and running, it's very important tuongelea a bit of history. It's been a good time. Tumekuwa na history na watu kadhaa, na watu tunaoitanga historians.
Ah.
What are people who do history wanaitangwa?
Wewe ni aje unanifurahisha
Boss.
Hey, yeah.
hivi on a Friday morning.
Woo, fantastic, fantastic people. Unakumbuka Bouger?
Bouger, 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 bouger.
Bouger, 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 Bouger.
Ah.
Bouger, bouger, bouger avec ça, amenichanganya avec ça, hata kama sina naweza vunja benki juu yake. Bouger, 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 bouger avec ça, amenichanganya avec ça, hata kama sina naweza vunja benki juu yake. Masa alinisho Banji chunge na huyu demu na kati ya juu utafanya vitu huwezi fanya, sikudhani mi napatikana sasa, nimenoki huyu dem, sasa nimenoki huyu dem, sijui ni mflosie na Monte Cristo siga
Za Uncle Sami.
ama kama ni drinks, my shots are famous cross whiskey, ama niende kuomba funguo za gari kutoka maboys ili nionekane ndume kwake. Bouger, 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 bouger avec ça, amenichanganya avec ça, hata kama sina naweza vunja benki juu yake. Bouger, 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 bouger avec ça, amenichanganya avec ça, hata kama sina naweza vunja benki juu yake.
Nakodesha nyumba nzuri ndo kukae kama kwangu, naweka nguo kabatini, viatu kwenye kona, chupa za wine niliomba kwa mavo, kila kitu iko set, so mi namkaribisha. Kitu sikujua ni milango ya nyumba hiyo, akataka kwenda choo, nikamdirect jikoni, geuza hiyo blanda, nikamsurprise na wine, akacheka tu, nikamshow mlango ya choo.
Bouger, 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 bouger avec ça, amenichanganya avec ça, hata kama sina naweza vunja benki juu yake. Bouger, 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 bouger avec ça, amenichanganya avec ça, hata kama sina naweza vunja benki juu yake. Bouger, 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 bouger avec ça, amenichanganya avec ça, hata kama sina naweza vunja benki juu yake. Bouger, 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 bouger avec ça, amenichanganya avec ça, hata kama sina naweza vunja benki juu yake. Akanifanya niwe na madeni, akanifanya niwe na madeni, akanifanya niwe na madeni, akanifanya niwe na madeni, akanifanya niwe na madeni. Mtaani nikipita wasikia wepano, wapiga nchi zangu, wapiga nchi zangu. Akanifanya niwe na madeni. Mtaani nikipita wasikia wepano, wapiga nchi zangu, wapiga nchi zangu. Bouger, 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 bouger avec ça, amenichanganya avec ça, hata kama sina naweza vunja benki juu yake. Bouger, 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 bouger avec ça, amenichanganya avec ça, hata kama sina naweza vunja benki juu yake. Bouger, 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 bouger avec ça, amenichanganya avec ça, hata kama sina naweza vunja benki juu yake. Bouger, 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 bouger avec ça, amenichanganya avec ça, hata kama sina naweza vunja benki juu yake.
Huku Kengeles, huku, huku, huku. Hey yo, come on, what, right on.
Huku Nairobi, we like to party. Huku Nairobi, twapenda kuwaka. Huku Nairobi, twapenda kuhanya.
Ya mabeste wako na mabeb zao, alafu nawadisha kepasa nimeshafika kanivo, so na DJ Chopstick nipe hewa paka nijisau kwenye dance floor, inipeleke Fulandwe na nijue wani wale mamanzi waitwa mablagada wako na watching system, nikijitupa nao ninatoka na kobole, wenyeji washatupatia onyo, unataka kuweka hewa ndani ya ndai, tuliza peti tapeti, enda kwanza kionjo kwa matatu za 23 West. Ukishapata mfano ndio basi apply kwenye ndai yako. Huku Nairobi we like to party, huku Nairobi twapenda kuwaka, huku Nairobi twapenda kuhanya, huku Nairobi happy happy ni happy yeah.
Huku Nairobi, we like to party. Huku Nairobi, twapenda kuwaka. Huku Nairobi, twapenda kuhanya. Huku Nairobi, happy happy ni happy. California nimefika Friday night, nimekam kuwakilisha the historian style. Basi kama ni kukatika kwenye dance floor, mi nitakupa joto, nitakupa pasa he paka utawaka moto. Luganisha kupa kiuno shatingisha, tako shazungusha, sasa wakati wa happy umewadia. Takupeleka popote unapotaka, tafadhali bu usinitese, wajua kuwa we unzibeba tele, chini kwa chini, basi twende tukacheze.
Huku Nairobi we like to party, huku Nairobi twapenda kuwaka, huku Nairobi twapenda kuhanya, huku Nairobi happy happy ni happy yeah.
Huku Nairobi, we like to party. Huku Nairobi, twapenda kuwaka. Huku Nairobi, twapenda kuhanya. Huku Nairobi, happy happy ni happy. Huku Nairobi, we like to party. Huku Nairobi, twapenda kuwaka. Huku Nairobi, twapenda kuhanya. Huku Nairobi, happy happy ni happy. Huku Nairobi, huku Nairobi, huku Nairobi, huku Nairobi.
Huku Nairobi by Historians. That was an amazing track recorded a couple of years back. In fact, 11 years ago.
Ooh.
11 years, man. These guys are still banging, man. Sitaki kusema wako relevant, but
Majenzi wanashangaa, wao ni akina nani hao?
wanashangaa, hey, hao ni kina nani?
Wewe unaongea historia gani?
That's right, historians. Yeah.
True to their name, Historians saizi wamekuwa a bit of history.
Historians.
I don't know, man.
Archaeologists.
But they were good.
Irony manze.
They were really, really good.
Oh yeah.
Very good, yeah.
And umesikia ngoma yao Nairobi. Huku Nairobi, we like to party.
To party.
Yo, hebu niambie.
Unajua it's funny manze because what they sang at the time ni kaa Nairobi haichange.
I change.
Haiwezi change.
Because if you look at ngoma ya Bensoul ya pale Nairobi, yule anakupea pia ananipea. Wao historians walisema ati huku Nairobi tunapenda kuhanya.
Ananipea, same thing. Hey, will hey. Na ni kweli Nairobi bana, eh?
Manze.
Nairobi kama saizi I'm pretty sure kuna watu wengi sana leo many chicks wameitiwa form leo jioni. Kuna mtu anatoka job ende aoge, just to get ready.
Kuna wenye wameingia into town from other places.
Or from other places.
Yes.
But now the only thing that is also happening in Nairobi, and we also have to highlight it on 254 Radio. This, besides being the home of Kenyan music, where we play Kenyan music all day, every day,
Yeah.
Yep.
it's also a place where we try to inform you on some of these things out there. Sindio? So when you go kupiga sherehe yako, whether you are with a boyfriend, a side man, though we don't endorse that, whoever you may be going out with, the most important thing is to take good care of yourself.
Oh yeah.
You definitely.
Date responsibly.
Na wanaume pia siku hizi tumekuwa targeted, yeah? Unaenda pale, just knowing, today nimelipiwa kamshande, so I'm gonna go out there and nipige sherehe kiasi yake. But now, there's this issue of mchele, and clearly it's not going away anytime soon.
So what are some of the ways you can protect yourself from being wekewad mchele?
Oh yeah.
So that our listeners leo, okay, because I know our listeners wanapenda sherehe, but responsibly. But how about we share some tips on how you can do these things responsibly?
Usiende out.
Oh, hiyo nayo hapana, hiyo haiwezekani.
Ati usiende out.
Maintain.
Ati usiende out.
Mimi naweza ambia malisteners wetu inakaa ufala, lakini wakati una dance pale umeona dem fulani pale kipusa na nengua mauno pale hivi, chukua tu kamzinga yako, shika na hii mkono ya right,
Uh-huh. Mm-hmm. Uh-huh.
Yeah, right.
Uh-huh.
tumbler yako shika na mkono ya left, nenda ukakatike hapo hivi. Mtu akikuwekea mchele akuwekee ukikatika pale hivi ni because hawezi acha mzinga ama tumbler kwa table, because that's hiyo ndio rule number 1.
Uh-huh. Mm-hmm. Kotebo. Yep. Rule number one.
Never leave your drink unattended.
Oh, that's the keyword.
But Ron, hapo umetuchocha kidogo.
Unattended.
Yeah.
Nika.
I'm trying to imagine a situation, eh? Umeona mdenge fulani ako fiti nini. You have your tumbler on your left hand, you have your drink on your right hand.
Yeah.
But mdenge mazana kuchanganya. You know? And maybe she's the one who's targeting you. Unaona? Yes, you have your drink with you.
Yeah.
It's not unattended, but udem ameconfuse.
Yeah.
Ama pia unasikia aibu, maybe dem pale ameekelea mzinga moja hatari, alafu wewe umemwona pale hivi, wewe unakuja na
Nataka kumention jina kweli?
pombe yako ya kimabavu ama inaitangwa pombe yako ya cheap liquor pale, Uko na illicit brew.
Kuna pale cheap liquor ile yenye hata mnyama hawezi kunywa. Illicit brew branded in a bottle.
Wewe uko dem amekuja na mzinga hatari, wewe uko pale na
Kwanza
Yeah.
illicit brew yako baridi pale.
Unang'ang'ana nayo. Right. So before okay, sawa. Tumesema kitu ya kwanza, do not leave your drinks unattended.
Yeah.
I'll add another one which I think is also very important. Always turn up with your friends.
Yeah.
Usienda sherehe peke yako. When you go out there, be it a Friday, be it a Saturday, Sunday, Wednesday, just make sure you with some people you trust.
You are a target.
Sindio?
Yep.
Aya, wacha pia mimi ni counter hiyo. Yeah, I'm just countering.
Ah, all right.
Leo Mike ndiye ameamua violence.
Umeenda
Hey, it's violent season up in here.
Violence kweli.
Umeenda na mabeshte.
Uh-huh.
Ama beshte umeturn up now. Ni wale mazi wako, buy a drink, buy a drink, buy a drink.
Uh-huh.
So juu hutaki kutekwa, will you just spoil your boys and your friends?
Uh-huh.
Unajua unaangushia tu ma drinks ama ni aje?
Yeah. Okay.
Yeah.
When I say drink responsibly, what I mean is it's not just about the liquor.
Yes.
It's not just about the alcohol that you're going to buy. I mean, everything needs to be responsible from your decision to go out.
Yeah.
So why would you go out na majama wenye hawana pesa? Mi husema hivi, if you don't have money, bro, kaa kwa nyumba.
Baki kwa nyumba.
Kaa kwa nyumba.
True story.
Kaa kwa nyumba, ona movie. There's so many ways to have fun.
Yes.
Enye si lazima involve pombe. If you have the money, if you have the resources, go out there, because acha nikwambie, hii mentality ya tuende tubuyiwe drinks sijui na nani, Njoro atatubaia. My friend, hiyo Njoro atakubuyia drinks na atakuwa na demand. Nothing in this world is for free and we all know that, si ndio?
Oh yes.
So atakubuyia drink, atakuwa na expectation.
Yeah, yeah.
Sawa? So please, kama hauna do, please, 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 usiwahi toka kwa nyumba na sijui 10 bob, umeenda pale una hope ati some miraculous ninja Alejandro atatokea kuja kubuyia play.
So George, unasema kama huna do ukae tu mtaani, weka ngoma yako ya sipati picha.
Yeah. Ingia 254 radio, jam na sisi the whole day.
You get for radio, yeah. Yeah.
So many shows from the morning up until evening.
By the way, you won't lose anything anyway.
You will not lose anything because
You won't lose anything.
Na hapa tu ni bash kila siku.
every day, man, unacheki. So please make sure you choose the crowd correctly because cheki, if you go out there, let's say Ron, umeenda pale and then you see a fine chick.
Yeah.
Na ni mrembo. Of course you've gone out and the whole idea of going out is to interact, network, mingle
Yes.
Of course, yeah.
kidogo. So you've seen a hot mama sita and you really want to go and throw some vibes. So uko pale na ule dem, utaenda na, let's be honest bro, utatoka hapo na kachupa kako ka Jameson na tumbler hapa. How will you even dance, bro? Utamwagia pombe. But ukiacha hiyo pombe kwa meza ya marafiki wenye una trust, utoke na tumbler yako kama meja.
See. Hey. Hii town kuna maji wame specialize the art of dancing with your drink attended to.
Ron amesema hawezi.
Hey, attended to, yeah.
Unacheki? Wameshika hapa hivi lakini kiuno ndio inasonga tu. Kiuno ndio inasonga tu.
So
Hadi nikiona inasonga.
umesema mademo jipange.
Mi nasema mademo jipange, pia maboy tujipange, yeah.
Yeah.
Don't go out there begging for drinks, yeah.
Everyone, kila mtu.
Oh yeah.
Make sure, kwanza the first thing, never leave your drink unattended. The second thing, always walk with the crew that you trust.
All right? Usitoke usimeet na sijui Alego pale, sijui Brayo, sijui Kevo, mseme twendeni pale.
Important kabisa.
No. That's the easiest way to get played. That's how you get unaekewa mchele.
Pia sometimes unakutanga hao mabeshte uko nao ndio wanakuibia. Unaona?
True.
If you umepata tu ni wasee mlipata nanga nao kualika, you hawajui fiti, lakini wewe umeitiwa form, umekuja, umekaa na wamesikia umebuy ka iPhone fulani, eh?
Yeah.
Latest. Unachomoka hapo hivi unataka pia wewe kuonesha wewe ndio ule msee, si ndio?
Ndio ule bazenga.
Then una show up hao mabeshte ndio wanaweza kupangia tu.
Kugeuzia.
Wanaweza kugeuzia vibaya sana.
Yeah.
Lakini pia unajua lazima uongee language yenye mababi wa Karen wanaelewa. Ukisema lika hawaelewi, inafaa useme likui.
Ndio babi anaongea.
What?
Nini hiyo wewe?
Likui.
Hiyo ni nini wewe?
It's not lika bana, it's likui.
We buda, huko ni Kenya we.
Wewe unaleta nini hizi bana wewe?
We, huko ni Kenya mzi.
Kenya tunasema tu wewe leta muzinga.
Leta mzinga hapa, wekelea hapa. Mambo yamechemuka.
Mambo ya chemuke mbaya sana.
Nani yachemuke. Si ati yachemke, yachemuke, you know.
Kwani unadhani base kama there's a nice place like in Karen pale inaitwa Kepasa.
Oh yeah.
Yeah.
Mimi sijui vitu za Karen.
We relax.
Mimi napenda tu kalokal kangu man pale.
Relax.
Najua kwa Baba Johnny.
Unajua inaitwa Kepasa.
Kwa madhe,
But then again,
kwa mwikali.
si ati Kepasa hakuna watu wanaweza kuwekea mchele wako.
Oh yeah.
They're everywhere.
Oh yeah.
Right.
So like what you guys are saying, eh?
Yeah.
Yeah, do not leave your drink unattended.
Uh-huh.
I mean, just drink responsibly with a responsible crew.
True. True.
Yeah.
Yeah, definitely. Because
And I also like what you've said, man. Allow me to just add this there.
Super true.
I like what you've said. It does not matter which establishment you've gone to.
yes.
Whether umetoka kwa sijui kwa Michael ama kwa Baba Johnny or whatever you're doing, ama umeenda sijui one of the high-end places, Kipasa, wherever. K ni constant.
Zinaisha na jina lounge.
Hizo ma lounge, yeah? K ni constant.
Lounge.
You can get mcheled. I don't know if that's even a vocabulary, but you can get drugged anywhere,
Drug.
Anyway,
Roofied.
anytime, any place. So keep your guard up. Wewe kwa rada.
hata kwa fast food, by the way.
Uh-huh.
Kwa fast food, what do you mean?
Yeah, you never know. Seriously. Unajua unaweza pata umetoka tei, unachikile ile design umetoka tei usiku.
Uh-huh.
Sijui njazi hutoka wapi, unasikia msee anataka kutafuta ka smokies, sijui ni mamanches nini, snacks hapa pale.
Oh, manches, eh.
Uh-huh.
Alafu kuna mtu mazee alikuwa ameku ai, anaona msee.
Aiwe, lakini unawekewa mchele aje kwa chipo wewe?
No.
Hiyo si unakula. Hiyo diet hai add up wewe, ama ni aje?
Zii.
I mean, I agree with
No, no, seriously, you can never,
Hiyo carbohydrates wewe.
how?
no, you can never rule anything out.
Carbs, carbs.
Yeah, but true.
Kama msee amekutarget, wait, this is Nairobi.
Yeah, you can. Yeah, true.
If somebody has targeted you, maze, you just never know, bana.
Tumesikia huko Nairobi, man.
So
Yeah.
It is Nairobi.
kula wali na chipo.
You know, and we have to keep, you know, lazima tukae rada, si ndio?
Kabisa.
Yeah.
Kula mchele na chipo.
Speaking of mchele na chipo, are you having mchele na chipo?
Hey, yo diet hakuna.
What are you having for lunch? Please hit us up on Twitter, Facebook, Instagram, everywhere. It's 254 Radio. Kumbuka, hapa ndo tunacheza local music all day, every day. That is 365, 24/7. You will not find that anywhere. And now, since we want you guys to let it go down, I have an amazing, amazing collaboration from our legends bana. Unajua ni wale watu wenye si wa kuchezewa. These are legends.
Watu walikuwa wanajua Friday ni kusema nini.
These are legends.
Wangwana.
And I think tunawapenda wote kwa sababu walituonyesha, you know, that Kenyan music is actually legit. And it's Let's Get Down by Prezzo featuring Nazizi.
Siku moja jamani aliniita, niko busy kwenye club na katika, nimetega sikio kwenye speaker, sina muda na mtu hata dakika ati,
Aliniita, niko busy kwenye club.
Shorty tukutane please huko town.
huku ananiangalia up and down.
Can I please write your number down?
Okay, come let's get down.
Excuse me miss, jina langu ni Jackson. Together me and you tutaleta action. Njoo sogea karibu nikupe mitikasi. Sio utani, ninachoomba ni nafasi. Kama dano two, two of your time. Nikueleze nilivyokumine. Toka first time nilipo lay my eyes on you, nilibelieve it's true. Kuwa ni wewe tu, I promise you. Nitakupenda boo na utanipenda tu, hadi nimepiga magoti kwenye sakafu. Nitakupa chochote utakacho. Pairs and pairs za golden sandals, your love I'll cherish, I'll keep bila scandals. Pairs and pairs za golden sandals, your love I'll cherish to keep bila scandals.
Siku moja jamani aliniita, niko busy Kwenye club na katika, nimetega sikio kwenye speaker, sina muda na mtu hata dakika ati
Shorty tukutane please huko town.
huku ananiangalia up and down.
Can I please write your number down?
Okay, come let's get down.
Yo, sikuweza kuringa, sikujali kama ana nyumba ama ana dinga, moyo ulizizima. The way he approached me, aliwasha moyo wangu kama tochi. Sasa ni mimi na Zizi na ye, siendi kokote, milele mimi na ye. Namshukuru Mola kutuleta sisi pamoja, nilikuwa nimeshachoka kungoja, moyo ulivyojujika huu, sasa umepona, naridhika na sauti tu, sio lazima kila siku sura yake kuiona. Hata bila ye kuwepo bado namuona akilini mpaka usingizini, mchana mpaka night, mawazoni yuko na mimi, namthamini ye kuliko hata madini ama hela. Sio lazima utajirini, hata kwa umasikini, mimi na ye, Mungu atujali ye, amini.
Siku moja jamani aliniita, niko busy kwenye club na katika, nimetega sikio kwenye speaker, sina muda na mtu hata dakika ati
Shorty tukutane please huko town.
huku ananiangalia up and down.
Can I please write your number down?
Okay, come let's get down.
Sawa boo, you know I'm feeling you. Na mpaka kufa kwangu, you know I stay true. Forget the haters, it's between me and you. You and me, we spark the sensi. Steam zimepanda stories za mapenzi.
Sawa J, leta basi hiyo lighter, moto wetu itabamba mpaka itarise. Mimi na we tu mpaka kifo, tighter than tight mzee, sio vitisho. Tighter than tight mzee, sio vitisho. Tighter than tight mzee, sio vitisho. Tighter than tight mzee, sio vitisho.
Siku moja jamani aliniita, niko busy kwenye club na katika, nimetega sikio kwenye speaker, sina muda na mtu hata dakika ati
Shorty tukutane please huko town.
huku ananiangalia up and down.
Can I please write your number down?
Okay, come let's get down. Come let's get down. Come let's get down. Come let's get down. Come let's get down.
Back again. You don't know. The R.E. Diesel, yeah man, you don't know. Bad man, active and correct. You don't know, bad man, we never run a beer. Yeah man, check it out right now, you don't know. That's the sound. Correct? Yeah. Okay. Shika glasi, weka barafu, mimi na kinywaji niwa kwenye mashavu. Leo ni leo, msema kesho ni bafu. Wakitaka wastake game yangu ni chafu. Shika glasi, weka barafu, mimi na kinywaji niwa kwenye mashavu. Leo ni leo, msema kesho ni bafu. Wakitaka wastake game yangu ni chafu. The mic is in my hand, na mfukoni na mbachu. Madem kibao jamaa, leo ndakwachu. Si kama kawaida kwa wengine ni ajabu. Kiswahili kitambaye wote wanifahamu. Na kama hauelewi shika kama sababu. Usiogope saa zingine Kiswahili ni tabu. But weka bidii basi weka nidhamu, ndio uelewe hii maana na uelewe sababu ya msanii mwenye makini timamu. Nikirap maneno yanayochonga fahamu kweli, mwenda pole hajiteki jamaa, na waliodhani wako mbele wako nyuma jamaa. Yep. Shika glasi, weka barafu, mimi na kinywaji niwa kwenye mashavu. Leo ni leo, msema kesho ni bafu. Wakitaka wastake game yangu ni chafu. Shika glasi, weka barafu, mimi na kinywaji niwa kwenye mashavu. Leo ni leo, msema kesho ni bafu. Wakitaka wastake game yangu ni chafu. Miuno kima bad girl, mademu mwenye class, mademu mwenye pesa nafiga na usicheki kama hauelewi hii drama. Kama hukunipata basi narudi tena. Miuno kima bad girl, mademu mwenye class, hawachelewi na time, akitokea ni dime. Basi shika hii glasi, hebu cheka kiasi, amkeni tupati pinye yuko ndani. DJ washa taa, wacha watu banjuke, weka Twitter na base maka speaker pasuke. Mi wimbo raka lakini leo nimeswitch, na kama fala washiki basi leo wataflip. Toka zama za kale kama mawe za kware, nimekomaa kwa hii mchezo mimi ni nare. Maneno magumu kama tufale, usiwachezee waliokufunza wewe kamare. Samahani mimi sina utani, insha yangu ni kamili, ile ya ndani, na mahaters wakistamili naweka imani kwa mafans wangu kamili, inua glasi.
Glasi, weka barafu, mimi na kinywaji niwa kwenye mashavu. Leo ni leo, msema kesho ni bafu. Wakitaka wastake game yangu ni chafu. Shika glasi, weka barafu, mimi na kinywaji niwa kwenye mashavu. Leo ni leo, msema kesho ni bafu. Wakitaka wastake game yangu ni chafu. Najua mna feel fresh vibe ndio, niki flow na hii style ndio, vitu mpya na wapa au sio? Dirty sounds we lock it au sio? Najua mna feel fresh vibe ndio, niki flow na hii style ndio, vitu mpya na wapa au sio? Dirty sounds we lock it au sio? Shika glasi, weka barafu, mimi na kinywaji niwa kwenye mashavu. Leo ni leo, msema kesho ni bafu. Wakitaka wastake game yangu ni chafu. Shika glasi, weka barafu, mimi na kinywaji niwa kwenye mashavu. Leo ni leo, msema kesho ni bafu. Wakitaka wastake game yangu ni chafu. Yeah man, you don't know say that me love the market. Yeah man, while you know that's the way me like it. R.E. Diesel we back at it. Dirty sounds, yep, me rap it. Jewel, don't know.
Hey. Redsan. Leo ni Leo. That was an amazing track, bro. Wow. Wasanii walikuwa na time yao back in the days, man. Someone like Redsan, he had his time and he used to kill it, my guy.
Ah, mazee.
Yeah. And Redsan penye yako saizi, I just want to shout him out. Nimwambie, I know he's doing good. I think I was with him a couple of months back.
Oh yeah.
Jamaa amekula chuma. Ai, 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 amekula chuma saizi hata nasikia alipigana, he had a fight with another.
Yeah, that's the same I had to fight a producer, yeah.
Producer. Ni producer, yeah.
He fought with a producer. That was last year.
Yes.
Ama last year but one.
Aliweka chuma into use.
Alimlima mbaya. Is a man, we don't condone violence,
We don't condone violence here at 254 Radio, right?
We don't condone violence. Exactly.
And of course, yeah, sisi tulikuwa hapo.
but it happened, man. Sisi tulifanya pia.
Yeah, speaking of keeping fit and working out, remember what I told you guys. Monday, we have an amazing show lined up.
Oh yeah.
Yeah. Ule jamaa wa Odibets, if you don't know, Ugali Man, sha, poof.
Muma chuma.
He's on studio on Monday. So if you want to know how you can lose weight, how you can live a healthy life, how you can, everything from dieting to working out. Do you need to lift more? Do you need to do more calisthenics? Whatever it may be. He's the guy, and he's going to be on studio here from 1 p.m. to 2 p.m. on the Lunchtime Express with me, George Mark, Ron Chege, and
Ron Chege.
Michael Osotsi.
oh yeah, it's about to go down. And speaking about what's about to go down as well, taxes are about to go up.
Buddha.
Are you ready?
Taxes hazitambui Friday, man.
How's it time with Friday, bro?
It's Tambui Friday, mazee.
Hmm?
Because a shout out to Julius Amboko.
All right.
He's a very, very brilliant guy.
All right.
He's able to break it down for us,
All right.
step by step.
Julius Amboko.
Lugha ya mwananchi wa kawaida. Sema mwananchi wa kawaida.
Tule mwananchi in Julius Amboko. Shout out to him.
All right. What did Julius Amboko tell us?
Now, there's what we call the Finance Bill 2023
Okay. All right.
Okay.
imetoka. And it's literally saying of the changes that's going to happen in taxation.
Okay.
First of all, kuna hii kitu ya housing plan.
Okay.
Okay, what about it?
Housing plan, it's something that the government of President William Ruto promised it. And kwa hiyo finance bill amesema 3% itakuwa deducted.
What? 3%.
3%, yeah, from your gross income.
Okay. Let's think about it. Maybe una
Wacha tuweke figures. Wacha tuweke figures.
to let's say ndio watu wa get it well.
To put it in perspective for our listeners, right?
Yeah, into perspective.
Yes.
Yeah.
So una earn 100K, that's 100%.
Weka 50. Weka 50.
50.
Weka 50K.
Let's work with 50 G's. Okay.
Weka 50 Gs, eh? 50 Gs, eh? 3% of 50 Gs inakuja 1,500.
Yeah. Okay.
So what happens is that the employer
Hiyo ni mzinga moja.
Hey, kweli ni Friday.
Yeah, hiyo ni mzinga moja. Na ni legit.
legit
Okay,
3% is deducted from your gross income.
Okay.
Yeah.
So the employer has to match. Unatoa 3%, anatoa 3%. So tuseme kama una earn 50K
Oh, so the total yenye tunapatia gava ni 3K.
ni 3K.
But
Oh my God.
Exactly.
sasa hiyo ingine ni boss atoe, anakutolea.
Ni boss atoe, anakutolea 1500.
Ni gani ingine inafanyango hivyo? Ni NHIF, si ndio?
I think it's NHF, is it NHF or NSF?
NHIF, I think they do that.
Yeah. Where the employer matches and the employee matches.
Kuna ile do unatoa. Oh, okay. Yeah.
So according to this house plan, employer atakuwa anatoa a certain percentage,
Okay.
All right.
unatoa a certain percentage.
Okay.
But it has been made clear that it's capped at 5K. Haifai ipite 5K.
The total contribution.
Okay. All right. So if you earn 200 G's, 300 G's, doesn't really matter. It's only 5K tops.
Yeah. Haifai kupita 5K.
Okay.
Yeah.
Okay.
So utakuwa unatoa 1500 yako from your side, employer na match.
Okay.
Unatoa hivyo.
But I have a question for you. So employer akitoa hiyo 1500 yake, inamaanisha atakata hiyo 1500 kwa salary yangu ama no, ama ni kwake?
Yes. That is yes. Kwa salary yako?
So it's 3K in total.
Okay, now umenichanganya sasa hapo.
No. I'm confusing. Huh? Employer ata match from 1500. Employee pia anatoa 1500 from the salary.
Okay.
Tena kwa 3K. So your contribution, let's say you're earning 50K, your contribution will be 3K for that month.
Okay. Yeah.
So my contribution kama ni 3K, okay, does the employer anatoa hiyo 1500 out of pocket ama anatoa kwa salary yangu?
I think sijui kama anatoa kwa salary. I'm not sure the fact, but itakuwa 3K.
Not sure. Okay. All right.
Now this will run for a period of 7 years.
Oh man, 7 years unalipia
Okay.
7 years, eh?
hii shit, eh?
Okay.
7 years ndo itakuwa imemature.
Okay. Yeah.
So from 7 years, kuna wale wase wako eligible to the housing plan thing.
Okay.
Na kuna wale wako ineligible. Unaona? So upon
So nani ako eligible? Because already mi kwangu ka nimekuwa nikitoa hizo do for 7 years, man, I'm eligible, man, nafaa kuwa napatiwa hao yangu. I mean, nimechangia.
Yeah.
But now here's the catch for somebody who's not
Like, okay.
Uh-huh.
who's ineligible for that.
Mm.
Okay.
The three options. Eh? First, unajua hizo 7 years zinaweza kupata kama una approach retirement.
Uh-huh.
Oh yeah.
So kama una approach retirement, the first option, ni utakuwa allowed to transfer the accrued contributions zenye umekuwa ukichanga for those 7 years.
Uh-huh.
Kutransfer.
You'll able to transfer it to your retirement scheme. Ndio yenye umekuwa ukitoa hiyo 3K itaenda kwa retirement scheme.
Okay. Hiyo iko sawa. Oh yeah.
Another option itakuwa you transfer it to someone who's eligible.
Uh-huh.
Ai, ngori. Sasa ni, okay, ni huyu ni mraia tu fulani tu ama ni like explain further, man.
Sijaelewa hiyo dynamics vizuri,
Juu
Okay.
but nimesema it's still a bill.
no, unaweza yani nikaa unaweza sambaza.
It's still a bill.
Unasambaza kwa mtu.
Oh, it's still a bill. It's not being passed.
It's still a bill.
Oh, haijapasiwa.
Unajua when it's a bill.
Oh.
Hope it doesn't get passed.
It's a bill which when it gets to parliament lazima na ikwe pass to law.
No president assigned into law.
Ndio president assign. Unaona, yeah. So right now it's still a bill.
Okay. So that's for the housing plan.
Yeah.
That's for the housing plan.
Now tell us, I want to know about influencers.
So everything you are unatusomea hapo bado ni bill haijapitishwa.
It's still a bill.
Haijapitishwa.
Okay, cool.
But it's something that they yet to discuss it in parliament.
Oh yeah.
All right.
Yeah.
So Mike, I think all of us here, working in the entertainment industry, working in the, I think one of the industries zenye zimesaidia watu ku create employment ni the entertainment industry.
Yeah.
I'm so proud of the Gen Z nowadays.
Yeah.
Ukitembea tao unawapata on weekends wako pale na macameras na
My content creators wanapiga hustle.
Maze, so proud of you, Maze.
matripods, just creating content, right?
Keep busy.
So if you are listening to 254 Radio, of course, this is the home of Kenyan music, local music, 24/7, of course. Kama unasikiza, I want to shout out nyi wase wote, because I feel like employment saizi imefika place si kwenda kwa ofisi. You have a phone, do your stuff.
Yeah.
You have a tablet, do your stuff. So please do tell, man, because I know we have so many potential influencers, so many budding influencers, and apparently nasikia kwa hizo bills kuna pali penye pia influencers wanakuwa taxed.
Yes, content creators. Wamemulikwa because it's an income to them.
Oh yeah, please tell us more about that. Okay.
Yeah.
Unaona? Na wameplaceiwa under the withholding tax bracket.
Okay.
Okay.
The withholding tax ni ile tax yenye unapata, it covers like content creators,
All right.
Okay.
it covers watu wako in consultation, unajua contractual services.
Okay. Okay.
So hii bill inasema
Basically, anybody who's not a civil servant.
not necessarily a civil servant.
No, okay.
Unajua kuna wale wasi, yeah, kuna wale wasi ulipa pay as you earn.
Anybody who's not. Okay.
Yeah, pay, unajua hata ukiwa in private sector
Pay as you earn.
But
bado
Yeah, iko in private sector. It
oh yeah, true,
unalipa pay.
cuts across, yeah.
Yeah,
But
yeah.
but consultants hawajakuwa kilipa any pay.
Uh-huh.
You don't pay pay because you're yeah.
pay, yeah, unalipa withholding.
Okay.
Yeah. So gava imemulika kwa hii bill.
Uh-huh.
Inasema wase wako up to 15%.
Oh, 15%, man,
Oh my God. 15% of what?
15%.
that's
That's pure tax.
That's pure tax.
So if I'm making 100
man.
It's income.
G's,
Yeah.
So yeah,
wanakula 15 clean G's.
15K. Wewe we remit.
15 Gs. So wewe kwanza wacha tuanze hapa hivi. So kama umeenda umefanya consultation yako baridi pale, unalipwa 100 Gs yako safi.
Mm-hmm. Uh-huh.
Yes.
Okay.
First of all, hiyo si 100 Gs yako kwanza. Wewe
Si yako.
Mm.
kwanza hebu sort gava kwanza.
Lazima uongeleshe gava.
Gava inachukua 15 Gs pale hivi.
Nachukua 15 Gs pale.
Unaona?
Yeah.
So unabaki na ngapi?
Tuseme 85.
85.
85.
85 from 100.
So 85 hapo ndio unaanza bills zako zinafaa kuanza kuhesabiwa.
Hey.
Yeah.
So hiyo ndio pesa yako.
So ripple effect ya hiyo, before utuambie even more about the statistics. Ripple effect ya hiyo ni if I'm an influencer and I normally charge 100 G's for a marketing gig, okay?
Yeah.
And sasa juu najua gava inakuja pesa yangu. If I, let's say, nikutumie invoice nikwambie now my services zinaanzia 130. Now my issue is the ripple effect itakuwa if I'm telling you 130, you might be uncomfortable to partner with me because unaniambia, "Hey bro, uko juu sana."
Yeah.
Right? So that's the ripple effect. So the gava is trying to get more money from us, but in real sense, it's actually taking our jobs away.
But unajua kuna ule msema employee whether in the private or the public sector analipa pay. So there's no way unaweza kuwa unapiga your hustle, let's say you're a content creator na ulipi tax.
Yeah.
Unaona?
Na si wapei wanalipanga nini ngapi hivi? Unajua sisi tuko out hapa, tuko in the entertainment industry, tuko nje kiasi, we ma influencers tunalipa different, ndio?
Ina depend.
Yeah.
So I want to know pay, like what's the ina differ ama?
You see with taxation, kuna vitu zinaitwa bands.
Oh.
The bands.
Bands.
If you belong to a certain, yeah, BAND.
BANDS.
If you belong to a certain band,
Okay.
Okay.
according to your income,
Oh, nika
Okay.
unachujwa a certain percentage.
tax group.
Unaona, yeah. Because kuna ule mse ana earn 500K ako kwa band fulani, yeah, within that range.
Oh yeah.
So pia the digital content creators, hata si wa crypto wako hapo ndani, and yeah, and a digital assets, digital assets tax.
Yeah. Oh, wanafuatwa. My God. All right.
Yeah.
And how is Gava going to know that uko na maybe 1 million worth of crypto? How will they know? Because for me, crypto, from the way I understand it, ni ati it's only accessible to you as a person. Not any other person, even the government can access that funds. So Gava inapangaje ku know how much you're worth in terms of crypto?
I think basically, unajua, I think wasa wakifika kampo ama wafika over the age of 18 inafaa register with KRA.
Carry, yeah.
Oh yeah.
Unaona kuna zile do utakuwa unaingiza in a way.
Yeah.
Where?
Banks, kwa banks kuna, and that's why sijui kama realize with banks nowadays, a lot of banks ukienda kufungua accounts, they ask for your KRA PIN.
Oh, kwa banks, yeah, of course. Oh yeah, they've always done that.
Yeah, because yeah,
Basically, not even banks, basically, even any biashara you're going to do,
Every.
any biashara, I'm just saying, yeah, anything, yeah, they ask for your KRA
anything,
Oh yeah,
PIN.
yeah.
sure.
So unajua watakuwa wanaangalia mazee, a breakdown of the income that you've been generating is coming to your account, and that's why they're saying, I think hapo ndio kuna gap na gava ina try ku strengthen your gap
Okay.
Okay.
because wame realize the people who are actually earning out here na walipi tax.
Yeah, I wanna feel like there's an inflow of the dollar, but they can't really like get hawezi iona, hawezi substantiate.
Now, guys, allow me to digress for a minute, yeah?
Okay.
There's this thing called Huduma Number, which I think we spoke about Tuesday, right?
Yeah.
So when you're signing up, you know how when you sign up to something and unaambiwa, do you give something permission to access? You know how you download an app?
Huduma namba, unamaanisha huduma namba ama
Oh, not Huduma Fund.
no.
What is it called?
It's
Huduma what?
No.
Hustler Fund.
Hustler Fund, we naona unanitupa wewe.
Oh, the Hustler Fund.
Yeah.
Jesus Christ, right? It's Hustler Fund, yeah?
Yeah.
You know how you download an app on your phone and you ask, do you allow blah, blah, blah to access nini, to your photos or whatever?
Oh yeah.
So somebody was telling me it's actually a very reliable source, and we'll actually bring him on show one of these fine days. So make sure you tune in throughout the entire month of May.
Yeah.
I promise we're going to bring him here and we're going to have a financial conversation. We break down these things into nuggets.
But
But my question is, bro, before you even ask yours, right?
I have a question.
Now, ukisha access hizi ma loan apps ama vitu kaa hizo, you know you're giving the government access to your M-Pesa.
Yeah. Yeah.
Yeah, right?
Credentials and all that, yeah.
So hakuna vile utaambia gava, these guys, they can see that you're making, like, let's say, like transactions zako in a month ziko almost 100 G's. And then ikifika June, by the way, tusahau kufile, all our listeners tusahau kufile returns. Ikifika June, una file nil returns, let umekuwa ukitransact 100 G's.
Muingiza do.
Kuingiza do. So I think they're coming for those guys, and they're coming with no buyer kabisa.
And they come for those guys. Yeah.
But let's talk about what is tax returns. What does it mean to you? Like ukiambiwa tax return. Wacha nikwambie, naona majuu there's something, the tax return ni where the government inakurudishia do zenye imekuwa, unaona? Umesikia you got your tax return check.
Yeah.
Majuu kuna hizo. Gava imetumia do zako, imebakisha do kiasi haziai kutumia, inakurudishia.
Yeah.
Now people may misunderstand hapa Kenya unaambia ufile nil. In fact, they encourage you to file nil.
Disclaimer, they do not encourage you to file nil. You only file nil kama hujakuwa na income yoyote.
Enye iko taxable because bado kuna
But you see,
Yeah.
bracket.
if you're being taxed, even watu wenye wako PAYE, they are being told to file nil returns.
But now you see, no. They're not told to file nil returns.
But it's automatic for someone who is earning PAYE.
You see, kama no, kauko PAYE, of course kuna zile records KRA wako nayo because unajua employer amekuwa akisubmit, let's say all for the year amekuwa akisubmit, okay fine, umekuwa ukichuja hizi tax nini, so you just need to file your returns, not nil returns, eh?
Okay.
Ukiingia pale platform ya iTax, yeah, it's self generating kama employer amekuwa akifile on your side,
Okay.
Okay.
we ni msee wa PAYE. So ukiingia hapo file, it needs to balance what the employer has been remitting,
Mm-hmm. Okay.
Okay.
and from your side it needs to balance,
Okay.
Okay.
yeah, to have like a clear view, unaona?
Mm-hmm.
But wase wanashikwa ni mostly wase wenye wako under withholding tax.
Withholding tax.
Withholding tax, for
Okay. Okay.
Would you mind explaining what withholding tax is for our listeners?
instance, yeah, withholding tax ni ile tax yenye you submit or you remit directly to the government, unaona?
Okay.
Like unapata kuna wase yenye mtu kama ni msanii, unaona?
Okay. Uh-huh.
Msanii in his own purview ni kana anajisimamia, unaona?
Mm-hmm.
Kuna ile do anaingiza, inaingia tu kwa akaunti yake, anajisimamia and all that. Ama mse mwenye ni consultant, you see?
Mm-hmm.
So it's your obligation as a responsible citizen to file your returns according to the income umekuwa ukipata.
Oh yeah, of course.
So wase wengi wamekuwa wakihepa. Hata ukiangalia majuu in the US, I think the tax regulating body inajiita IRS,
All right.
Yeah, I
na kuna yeah.
Yeah.
And there are a lot of people wameshikwa na hiyo story ya evading taxation.
Hata footballers, kina Cristiano, kina Messi.
Yeah, actors, nini, yeah, wameshikwa hiyo story. Unajua
Yeah.
I think hata Trump alikuwa amepewa such a case of
unamulikwa.
A whole president.
tax. Yeah.
Oof.
Before ingie, because before ingie, but of course aliingia.
Oh, okay. Okay.
I mean,
Yeah. It is.
So unajua, yeah,
aliongea fiti.
Money talks, bullshit walks.
there's a conversation going round
Yeah.
Yeah.
nasema, si wase wa, I mean, tunajaribu kutafuta hustle, tunaambiwa tulipe tax, sijui nini nini, which I'm not against paying taxes and all that. So mi nasema wasalipe taxes. I mean, kama kuna msee anakatwa PAYE, unajua wase wenye wako employment wana feel, the other guys out here are just making good money and they're not being taxed.
Yeah. Yeah.
And I think Gava is trying to bridge that gap. But my question is,
Yeah. Fair for them.
ukishuja hii tax, if you remit your taxes, are they working for you?
Are they working for you?
Yes, are they working for you?
Right.
Would you literally walk into a government institution and get the service that you require?
All right.
Juu umekuwa ukilipa tax.
All right.
Juzi, during I think the Labor Day celebrations, President Ruto alisema NHIF individual contributions ilikuwa
Mm-hmm.
Okay.
capped at 500 shillings per person.
Yeah.
Yeah.
Unachuja 500 yako, akai reduce to 300. Na mi story ya NHIF ukwa moja, unachujua NHIF, but you still go to a hospital, unaambiwa, "Oh, this service is specifically for civil servants," sijui ama nini ama nini.
Not covered.
And to me, I feel like kama una remit those premiums za NHIF,
It's supposed to be eligible for the services, right?
yeah, inafoingia hosi fulani
Eligible for some. Oh yeah.
Yeah.
yoyote and you get the service that you require.
Yeah.
Si ati unaingia pale unasikia ati, "Oh, dental services are only for civil servants," nini.
True.
Yeah, but
Ndio unachuja hiyo do.
I think pia NHIF inakuanga na hizo plans, like you can have a premium plan whereby it serves you more than just the basic. Like wako na the basic yenye unatoa, now wame up to 300.
Yeah, 300 bob, 500, yeah,
Before that walikuwa natoa 500, sindio?
Uh-huh.
individual contributions.
Yeah, and before, wakati President Ruto alikuwa anafanya campaign, I remember there's one of the speeches that zenye stuck to me, and for me it made a lot of sense, and that was about NHIF. So Ruto was saying that he was complaining because Atwoli apparently Ruto alisemanga hivi, Akasema a whole deputy president analipa, I think it was
Uh-huh.
Yes.
I can't remember the figures.
1,700.
Yeah, 1,700 NHIF, yeah.
Yeah.
Ana get a lot of money. Unaona?
Yeah.
Na mtu mwenye analipa 15K anapewa 15K, which is like the minimum wage in Kenya, si ndio?
Yes, yeah.
The unofficial minimum wage in Kenya,
Somewhere around. Yeah.
Yeah.
15K, analipa 500. Like, can you see the kuna discrepancies hapa
The difference. Yeah.
True.
hivi kwenye kwa huyu mse anafaa kuwa anatoa more than the guy who is earning less.
Yeah. True.
Unaona? So I think yeye kureduce to 300 shillings per person mwenye analipa the, I think that's the most basic plan ya NHIF, si ndio?
Yeah.
Uh-huh.
So I think it makes a lot of sense.
Makes a lot of sense.
But if kama high earners watakuwa na contribute more na the watu wako chini wame cap to 300 shillings, ndio?
Yeah. Yeah.
Yeah. So I get where Ruto is coming from, because after your speech yenye alimakingi, I think he made a lot of sense for me at the time.
Yeah. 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 Yeah.
I'm not sure whether this is gonna nini it
To materialize, I might bring in.
metamorphosize
Mm-hmm.
Mm-hmm.
into something else zenye hatujui.
Yeah. Yeah.
But anyway, as it is, I think I support Ruto on that.
Yeah. All right.
Mm.
So as we're talking about the taxes, I mean, the NHIF contributions as well, we also guarantee you that on the Lunchtime Express, we're going to bring you an expert. We're going to have this conversation about the NHIF so that we can give you proper guidance on what you need to know about your contributions, if you can actually increase your contributions to get more services from NHIF.
Yeah. Yeah.
But that's in the course of the month, we're going to do that. And that's a promise from the Lunchtime Express. But before that, I want you guys to keep the calls coming in, the texts coming in, wherever you may be, Instagram, Twitter, we're all there. It's 254 Radio. Remember, this is the home of local music. We play local music 24/7, 365. Meaning, ukiamka asubuhi, ukienda kulala, unasikia tu music zetu zenye ni local, from the old school jams to new school, watu wa jembeteng, jembeteng, zote ziko.
Mm-hmm.
So before you guys give us our calls, I want to encourage you to please file your taxes before June 30th, right? But tukianza hiyo show manze, nataka tuwapeleke place moja hapo, yeah? Piga simu bana, eh? Nataka kusikia hello hello ama namna gani? Piga simu.
Tukakuongea na nani?
Takuongea na
Yeah?
Mari.
Joy.
Tutaka kuongea na Mari kama
Takuongea na Michael.
tutaka kuongea na wewe our listener bana.
Takuongea na Mike hapa.
Yeah, bring the calls in, bring them, keep them coming
Mariko.
Halo, halo, nataka kuongea na Mariko.
in. Tafadhali kwangu hii.
Tafadhali dada, kwangu hii ni wrong number.
Halo, halo, nataka kuongea na Mariko.
Tafadhali dada, kwangu hii ni wrong number. Nakumbuka po zamani nikiwa mtoto mdogo, nilikuwa mjinga sana, ni kama sina ubongo. Washikaji kibao niliwapiga deti za simu, wengine nawajua, wengine siwafahamu. Lakini siku moja nilipokea ya wazimu, nikidhani kuwa naongea na mtu timamu. Akapiga simu,
Nataka kuongea na Mariko.
jibu akapokea, kwangu hii ni wrong number. Kawaida yangu kuwapiga deti za simu, nikaanza hata kama dada, kwangu hii ni wrong number. Hiyo sauti yako nyembamba imenibamba, ningelipenda mimi na wewe tuweze kujuana, ili tupange siku vile tutaja kutana. Kisha akakubali tukutane kwenye sinema.
Utanikuta hapo nje kaa nimesimama.
Tafadhali dada, kwangu hii ni wrong number.
Halo, halo, nataka kuongea na Mariko.
Tafadhali dada, kwangu hii ni wrong number.
Halo, halo, nataka kuongea na Mariko.
Tafadhali dada, kwangu hii ni wrong number.
Kenya sinema nilipofika nikamwona mama fulani, kumtazama usoni alikuwa amevaa miwani. Akaja kuniuliza,
Kijana wa mongoja nani?
nami nikamjibu na mwongoja hani fulani, kimavazi ni kama wewe, lakini nadhani ni mwembamba. Alikuwa piga simu na ikawa ni wrong number.
Basi wewe nani?
Jina langu Mr. Filter, tani si wewe dada.
Ni mimi umenipata. Kama wanikataa basi wacha nipige simu, tuone mimi na wewe nani ndiye wazimu.
Halo, halo, nataka kuongea na Filter.
Ni kweli dada, naona si wrong number, lakini nimepokea simu kadhaa mara saba, si eti mimi najaribu kukukana. Waweza ongea kwa binti na simu, kumbe ni baba. Deti za simu saa Mr. Filter nina kataa.
Halo, halo, nataka kuongea na Mariko.
Tafadhali dada, kwangu hii ni wrong number.
Halo, halo, nataka kuongea Na Mariko.
Tafadhali dada, kwangu hii ni wrong number.
Yaliyotokea kwenye sinema ilikuwa kweli adhabu, kama Dr. Mark kumpata asiye timamu. Usiwe mfanyikazi unataka kuwa boss, mpende sugar mami utopata hizo pose. Andre, kawaida yangu sipendi kusumbuliwa, kama DJ Stone simu alivyopigiwa.
Halo, halo, nataka kuongea na Andre.
Tafadhali dada, kwangu hii ni wrong number. Suliona Mr. Filter alipata bonge la mama ambaye ye mwenyewe hangeweza kumbamba. Ni lazima nikuone ndo uwe my one number. Hapo mambo yetu kweli yatakwenda sambamba. Iweje mimi nyota nimpate demo mshamba ambaye ye mwenyewe hajui kupiga pamba? Lazima awe mzuri ndo niweze kumlamba, nami nionekane kidume pia natamba.
Halo, halo, nataka kuongea na Mariko.
Tafadhali dada, kwangu hii ni wrong number.
Halo, halo, nataka kuongea na Mariko.
Tafadhali dada, kwangu hii ni wrong number.
Halo, halo, nataka kuongea na Mariko.
Tafadhali dada, kwangu hii ni wrong number.
Halo, halo, nataka kuongea na Mariko.
Tafadhali dada, kwangu hii ni wrong number.
Hey DJ, weka ngoma Jamaica ukatika pakache na wase usisleki kuna pale mamanzi ulala. Basi kwenye list minajua na Remy 2118 OZ Benny Blaze Mavoe Lalabi Bakapiko Sopo Live kutoka NBA West South CLA to the Babylon side yo. Swalebro harakisha na hiyo club leo kweli tutapate kinyama. Mwenye kubaki home akilala shauri yake Eskaloka. Hey DJ, weka ngoma Jamaica ukatika pakache na wase usisleki kuna pale mamanzi ulala.
Niko wapi? Lapsiki Liza, hey, na cheki tu mafiga madem ni wengi natamani kuwashika. Vipi sister, mbona kujiringa? Flow iko empty, hebu anza kumwagika. Pale kwa pool kuna washikaji, hey, sasa pose, pewa kinywaji. Mr DJ, weka weka hewa, hey, ni madem mtacheza, hey, wacha mchezo, mtacheza, hey, ni madem mtacheza, hey, sasa twende
Hey DJ, weka ngoma Jamaica ukatika pakache na wase usisleki kuna pale mamanzi ulala. Hey DJ, weka ngoma Jamaica ukatika pakache na wase usisleki kuna pale mamanzi ulala. Yeah, this your man French boy coming through and swag on do right now. Sema Eska Loka. Eska Loka. Sema Eska Loka. Eska Loka.
Sema hey DJ, weka ngoma. Hey DJ, weka ngoma. Sema hey DJ, weka ngoma. Hey DJ, weka ngoma.
Hey DJ, weka ngoma Jamaica ukatika pakache na wase usisleki kuna pale mamanzi ulala. Hey DJ, weka ngoma Jamaica ukatika pakache Wase hey, usisleki na pale mamanzi ulala ulala.
Paukwa, Pakawa, Jomino, of course.
Jomino,
Wahenga walidedi wakaacha watoi. Watoi wao wangeitwa wahenga, so wakaitwa wagenge.
Bullet, DNA,
Una
Una jump, una ruka, una shida zina shuka, una jump, una ruka, una shida zina shuka, una hauna, no, una hauna,
Una ruka mkojo, una kanyaga mavi, una hepa bike, una gongo na basi, una zima kafegi, una setiwa kindomo, una omba unapewa na hauna kondomu, una dhani mizuka kumbe kichwa iliruka, una vuta shuka wenzako wanarauka, una hauna. Yeah, una hama nchi yako ukaishi Ulaya, una hepa mshamba, una oa malaya, una uza TV, una nunua troli, una dondoka nganya, una dandia lori, una dhani ni pedi, una pata ni vedi, una lala unono, una pata ulidedi, una dhani mababi, una pata wagenge, una ona bona yala kumbe ni chege. Hauna, una, hauna.
Una jump, una ruka, una shida zina shuka, una jump, una ruka, una shida zina shuka,
Unanijua mimi ule boy uwana wa ua. Unanijua nikipewa traki kazi kurarua. Unanijua manzi yako mweke mbali nitamrarua. Unanunua uliza mambo yangu mi upatiwa. Okay, una shuta una ara, unajipaka mafuta una parara, una saara nina msafara, una kipara gepa nina ng'ara, una sota nina mshahara, unanisanya kumbe niko rada, unajifanya kumbe na kumada, zikishika unainuka, una ruka, una jump, una shuka, shida zinashuka. Russia.
Una jump, una ruka, una shida zina shuka, una jump, una ruka, una shida zina shuka, una hauna, no, una hauna.
Unachapa mtoto unamwamusha ngware, anaitisha Ferrari ndo aende Kawangware, anataka fegi unampa mpaka nare, una hauna
Hauna.
Una
Hauna. Hauna.
Hauna.
Hauna. Kaa mbali kidogo na mimi, usiniambukize ujinga. Asante sana, asante sana. Yeah, mina panga kupata mkwanja, una chota kadem kumbe ni mada, una chota supu taxi faster, una mona asubuhi boss ulihata, una cheki supu una baibia, una cheki vizuri amekuibia, una fanya upuzi kuwa player hater, nje roho juu ndani unatetemeka, una fanya exam unapata jembe, una enda home kama kawa sembe, ulidhani uko ndani kumbe uko nje, ulidhani una ngiri kumbe una finje, una kunywa unalewa, una dem anabebwa, una chunguza una cheka, vijana na page unit walikubebea. Oh, oh. That's it. Hauna, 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 hauna.
Una jump, una ruka,
una zina, una, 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 una.
Una pita, una itwa marangi, una jump, una
All right, very, very good afternoon to you. This is the Lunchtime Express with me, George Mark.
Ron Chege.
Michael Osotsi.
And we having fun. I hope you've been having fun as well from 1 to 2 p.m. Remember, we do this every day, Monday to Friday on 254 Radio, of course, the home of local slash Kenyan music. And we do it better than the rest. And if you don't trust us, you can ask us. We are the best. Remember, this is the only show that actually gives you perspective when you're on your lunch break. So why not tune out? Why not tune in? Why not hang with us? Why not vibe with us? Remember, guys, hapa tunaongelea facts, okay?
Yeah.
And speaking of this song that just played, DNA, una sijui fanya nini, una fanya nini, una lipa tax inaichukuliwa na corruption, una fanya nini, unacheki. It's being a Kenyan ni kazi. It's not just tuawa kukua Kenya ni pride, but it's a job in itself.
It's a job in itself. Yeah.
And it's our responsibility.
Kenya is our responsibility. Yeah.
And I'm very, very sad to say this, but yesterday, I think on Twitter, we saw one of our legends trending. That was Mustafa
Yeah.
Yeah, Mustafa, yeah.
from Duke's Vultures. And it's sad that so many guys prefer to laugh, to make, hey, huyu msanii alikuwa hapa, alafu saizi ako hapa. It makes me feel bad because at the end of the day, usisahau kitu enye inafanyikia mtu mwingine inaweza kufanyikia pia, you know? So it's not just a matter of laughing at people, because Mustafa gave us some amazing, amazing bangers back in the days.
Yeah, very. Yeah.
And I saw him on Twitter na akaadmit yeye mwenyewe akasema, you know what guys, but the kweli ni mi nafanya kazi wapi? Kwa mjengo at the moment. And you know what? I'm doing it because my mom was diagnosed with cancer and things have been hard. Things have been tricky. But my main contention, ama my main issue with that is kufanya kazi kwa mjei si kitu mbaya.
Si kitu mbaya.
Ni kazi pia.
Kazi, kazi, kazi ni kazi.
Mi kwanza nakuanga very sensitive about mj. Ni industry I've been in. So it's a livelihood.
Okay.
Yeah.
Unajua, so akiput up structures nini, we all need these people, unaona.
Yeah.
And I'm a firm believer of you never kick a man when he's down.
Yeah, very true.
And I respect a man who has to do anything, just to hold it down.
True.
Yes. So nikiangalia hiyo story ya Mustafa, I mean, if he just had to do what he had to do, to hold it down.
Uh-huh. Yeah.
Yeah.
Hold it down.
Yeah. So wale wase wenye wanaweza kuwa wanasema hapo ati, "Oh, the great artist, sijui ameenda wapi, ameenda wapi."
Oh, yes, G.
I mean, we are not immune to any shortcomings in our lives.
True.
Yeah.
Yeah. First of all, positive thoughts going to Mustafa. I mean, you're doing the right thing by not staying down.
Yeah. Yeah.
Big up, man. Big up, man. And of course, I'm just sending love, positive thoughts to on your way.
Mm-hmm.
Manze, mimi at some point in my life when I was like, nilikuwa chini after, I think immediately after my campus, I did some mjengo, and I know not everyone, I mean, kila mtu mwenye ako kwa mjengo, I'm sure, like, I mean, they would rather be doing something else, ndio?
Mm-hmm. True. True, true, true.
They would rather be doing something else. And Mustafa ameamua kuhold it down, afanye mjengo.
Yeah.
And it takes a lot of courage to actually admit, because alitesa hapa nje sana, eh?
True. Sana, he was dating Maria.
Yeah, alikuwa na date all the fine girls.
Finance mamacita. True.
Alikuwa the guy had money, but and the guy had money, pesa zilikuwa, but someone said that most of us Kenyans, we are living one sickness away from poverty.
Naughty Flow, demwake pia. Yeah. Yeah. True.
Yes.
And this can happen to a lot of us. Unaweza kuwa uko na pesa right now, but sickness, when it comes to sickness, is a whole other story.
Yeah.
Yeah.
So for me, all I have for Mustafa ni just sending positive thoughts, love, and dude, you haijalishi what you're going through now, you are great, where you are a legend, and we appreciate you here on the 254 Radio, Lunchtime Express.
Yeah. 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 Of course. Yeah.
We value you, we value the contribution that you've had to the Kenyan music industry, and nothing can take that away from you.
Yeah. Yeah, man. And of course, Mustafa, if you're tuning in, which I know probably you might be tuning in because this is 254 Radio after all. If you're tuning in, please, we want to host you here. We want to get your perspective.
We want to know what you feel about things. And of course, we want you to know that we are fully in support of you, because mina believe kitu moja, bro. Mwanaume ni mwanaume, you know?
Yeah.
Kabisa.
We are providers naturally, and we have to do what it takes to pay the bills, to put food on the table.
Yeah.
Even shout out to all the ladies who actually get themselves out there just to provide for their families.
Yeah. To provide for the family, right?
Yeah.
Yes.
And it's better to do menial jobs or whatever guys can call it, kazi ya mjengo ama nini, kuliko kuiba.
Kabisa.
Ama kuliko kukaa pale ku complain kuhusu venye life ni ngumu. So shout out to you, Mustafa. We love you at 254 Radio. And of course, we want to have you here. So why not join us? Why not be a part of us in the course of the coming weeks on Lunchtime Express? We'd love, really, really love to have you and learn from you. And of course, before we sign out, because naona masaa imesonga, lunch break inaisha and everything. Yesterday, we promised you that we'll give you updates on what is happening in terms of the church scandals, because zimekuwa mingi sana Kenya, right?
Mm-hmm. Yeah.
Yeah, so we have one pastor, Ezekiel, mwenye jana alikuwa kona ruling ya court.
Mm-hmm.
Do you mind telling us what happened, Mike?
Yeah, I think he was released
All right.
Mm-hmm.
on bail, cash bail.
Okay. Cash bail.
Yeah, cash bail.
Okay.
Na najua a lot of people will be up in arms. Asi ingia kotini nini wanatoka and all that.
Yeah.
Yeah.
But I think, you see, the problem with Kenya, unapata the Kenyan police, first of all, they arrest, then they investigate later.
Mm-hmm. Yeah.
So by the time unafika huko mbele, there is lack of evidence.
All right.
Unajua law is as clear as it can be.
True.
Well, later evidence, we prosecute.
Uh-huh.
So unapata if there's not much evidence to actually keep someone behind bars,
Yeah.
Yeah.
Mm-hmm.
the court has no obligation than actually to release the person.
True.
Yeah. So mi naweza sema tukitaka our systems work and all that, the government institutions just need to up the game.
Yeah. Yeah.
Unajua, just be professional,
Yeah.
conduct your investigations very well, na hizi story zote tutakuwa able to deal with them.
Uh-huh. So as we speak, Pastor Ezekiel is out there walking free. It's not like I'm saying that he's a guilty person, because of
Mm-hmm.
It's his right.
course you're always innocent until proven guilty, right?
It's his right. It's right, yes.
Yeah.
So yeah, he's out there, he's free. So does this mean that Pastor Ezekiel can actually anaweza kuwa na church service on Sunday?
Yeah, I mean, when you are released on bail inamaanisha unaweza endelea na shughuli zako, but bado utakuwa unaenda kotini, una do what's necessary sometimes.
Shughuli zako. Mm-hmm. Yeah.
And for a person like him or any other Kenyan out there, it's your right to have, you have a right for bail.
Yeah. Okay.
Naona unafaa kuwa na a right for bail, or so atakuwa na ana appear in court even hata kama si not personally, but anaweza send lawyer wake hapo.
Yeah. Yeah. Mm-hmm. Yeah. Okay. Oh, representative. Yeah.
Kesi yake itaendelea vile imepangwa.
Uh-huh.
And anyway, we here in the 254 radio, kazi yetu ni ku just tutangoja tuone how it turns out.
Yeah.
We are not accusing anybody of anything.
Yeah.
So vile ata-argue his case in court, then we are here for it. Tunataka kuona what it turns out to be. So yeah.
All right. That's 254 Radio for you. Of course, we keep you informed. We keep you entertained. We keep you in the loop of what is happening out there, locally, globally, whatever it may be, whatever it may be. Of course, you know, we're the plugs, right? Every day, 1 to 2 p.m. This is the Lunchtime Express with me, George Mark.
Ron Chege.
Michael Osotsi.
Of course, tunataka kutoka sasa, lunch imeisha. It's been a pleasure. We've had so much fun with you guys. Hope you've had equally. Umejibamba pia. Of course, you've learned a couple of things here about taxation. Remember, next week we're bringing you Ugali Man here on set. We want you guys to experience Ugali Man. I want to be everything about lifestyle choices, everything about diet, everything about working out. So if you feel like unataka kujua a couple of things here and there about living your best life, tune in 1 p.m. to 2 p.m., where we'll be giving you the breakdown, the nuggets, and everything that you need to know. Other than that, it is our time and we've had so much fun. Remember, it is Friday and we want you to have as much fun as possible.
Most importantly, drink responsibly.
Yeah.
Do not drink and drive.
Yeah. Uh-huh.
I mean, tunataka kuwasikiza hapa. We want you to tune in on Monday.
Yeah.
Yeah.
Yeah. So ukibanjuka kama DNA hapa,
Yeah.
Banjuka tu, ba ba banjuka tu,
Make sure you're having responsible fun.
Yeah.
ba banjuka tu.
See you guys on Monday, 1 p.m. to 2 p.m.
Naweka shida chini na tupa mikono juu, ba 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 banjuka tu.
on the Lunchtime Express.
Mina come through niki rap tu ma 1 2, na kwenye klabu watu wana dance tu. Jomino kwenye track maajabu, beat wazim, sauti ya dhahabu. Unatakaje ma we come tu, bora sura ni nice, I'm the bumps, oh. Najua nimewakwatu, najua leo lazima watu wabanju ke mchafuke, kwani nini? Wanauliza tutasifu hepi mpaka lini? Si tuna shida zetu, tusikize zako kwa nini? Wacha nishike drinks nikicheki warembo hivi, tuangaliane, tusalimiane, hizo namba za simu ndio tubadilishane. Ni vile tumejuana leo tu, kwa hivyo leo du tutainuka tu na kuruka tu, ba banjuka juu. Life ni fupi na mimi sijifungi, naweka shida chini na tupa mikono juu. Ba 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 banjuka tu, ba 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 banjuka tu, ba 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 banjuka tu. Naweka shida chini na tupa mikono juu, ba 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 banjuka tu. Juu tumejuana umenibamba ni aje? Si twende hivyo unionyeshe mtaani, si uongo, hiyo keja yako ni safi, nikaribishe ndio sani jue ni aje. Na si unajua leo nimekaa na gari na inafaa ilale ndani ya parking. Nimebonga mbaya, malkia nisamehe, ni venye hiyo keje na nishikishanga pepe nje na ndani, kila kitu ni deadly, lakini nahopa inanga wageni wengi juu hii game ni boka, sio soka. Stori ya watu wengi kwa uwanja naogopa, ni kushosa vile tutadu hizo vitu tutazikuta tu, kladi na mashiti tukizitupa juu, umeniuma juu zimekushika sa ruka tu, ba banjuka juu. Life ni fupi na mimi sijifungi, naweka shida chini na tupa mikono juu, ba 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 banjuka tu, ba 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 banjuka tu, ba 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 banjuka tu. Naweka shida chini na tupa mikono juu. Ba banjuka juu. Life ni fupi na mimi sijifungi, naweka shida chini na tupa mikono juu, ba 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 banjuka tu, ba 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 banjuka tu, ba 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 banjuka tu. Naweka shida chini na tupa mikono juu, ba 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 banjuka tu. Ruka tu, ruka juu, ruka juu, banjuka tu, ruka juu, ruka juu, ruka juu, banjuka tu, ruka juu, ruka juu, ruka juu, banjuka tu, ruka juu, ruka juu, ruka juu, banjuka tu. Na si unajua leo nimekaa na gari na inafaa ilale ndani ya parking, parking, parking. Nimebonga mbaya, malkia nisamehe, ni venye hiyo keje na nishikishanga pepe, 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 pepe.
Yeah, Kenrazy, Stivo juu ya track na michini na mistari representing nini Jomino EN T T T T beste sema tichi T T beste sema tichi T T beste sema tichi. Kenrazy atakufundisha, yani atakutichi. Morning story uagatu salamu, sasa unanijibu fiti. Kuna show fulani inafanifike juu already niko na tiki ti. Sai siku nshaingia klabu nikapata kamanzi kameketi kwa kiti, nikamwambia ni aje ka kawaida fiti na kalikuwa kabiuti. We ni Muislamu ka kawaida ndiyo jio wenda kwa msikiti. Kabla jo sijabonga shatoa mpango akanishika shati, akanipa snogi moja mkono ndani ya toja huku mi na sweti, akang'ang'ana hadi akapata.
A moving product. Nujue sudigido to date, a moving product.